Naam, nyakati njema kabisa na ni asubuhi njema na ni siku njema, na hii ni Amare Media. Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya, karibu katika masuala ya soka barani Ulaya, karibu katika mambo ya michezo hapa Tanzania. Hii ni Amare Media na sisi tupo kukuhabarisha, tupo kukuleta katika mambo ya kimichezo, na leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2022. Kwa wale ambao bado hawajapata kujua hilo, tunakupeleka kwenye mambo ya kisoka leo. Tutaiangalia tetesi ambayo imekaa katika kurunzi ya kombe la dunia linaloendelea huko Qatar. Atletico Madrid ndio itakuwa timu inayozungumziwa leo. Manchester United, Paris Saint-Germain, Al Hilal ya Sudan, Al Hilal ya Saudi Arabia, sio ya Sudan, Chelsea, lakini pia Borussia Dortmund. Atletico Madrid itakuwa tayari kumuuza Joao Felix kwa euro 100 milioni baada ya kumsajili forward huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 23 kwa euro 126 mwaka 2019. Manchester United wanania, lakini wanakabiliwa na ushindani kutoka kwa Paris Saint-Germain, Bayern Munich katika jitihada za kumnunua Felix mwezi Januari. PSG pia itampa mshambuliaji wa Argentina mwenye umri wa miaka 35 nyongeza ya kandarasi rasmi baada ya kombe la dunia. Al Hilal wanataka kuwashinda wapinzani wao wa Saudia Al Nassr katika kumsajili kiungo Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 baada ya mshambuliaji huyo wa Ureno kuondoka pale Old Trafford. Chelsea inasalia kwenye mazungumzo na RB Leipzig kuhusu kumsajili Josko Gvardiol, na beki huyo wa Croatia mwenye umri wa miaka 20 amesema labda siku moja nitakuwepo. Atletico Madrid wamefanya uchunguzi kuhusu kiungo wakati wa Leicester City Uturuki Caglar Soyuncu mwenye umri wa miaka 26. Mkurugenzi mtendaji wa Borussia Dortmund Carsten Cramer anasema wana uhusiano mzuri na kocha wa zamani na meneja wa sasa wa Liverpool Jurgen Klopp, lakini Reds hawatapata zawadi yoyote kama wanataka kumsajili kiungo wakati wa Uingereza Jude Bellingham mwenye umri wa miaka 19 kutoka klabu ya Ujerumani. Kiungo wakati wa Uingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 23 ameashiria kuwa anataka kuondoka West Ham, akisema anataka kushinda mataji na kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Nottingham Forest imefikia makubaliano ya kumsajili kiungo mshambuliaji wa Brazil Gustavo Scarpa mwenye umri wa miaka 28 kutoka Palmeiras. Lakini Chelsea inashindana na Newcastle United kumsajili kiungo kati wa Brazil Andre Santos mwenye umri wa miaka 18 kutoka Vasco da Gama. Mchezaji wa Barcelona anayesajiliwa majira ya kiangazi Franck Kessie hajisikii vizuri katika klabu hiyo ambaye anaweza kufikiria kumuuza kiungo huyo kati wa Ivory Coast mwenye umri wa miaka 25 kwa kitita cha euro 10 milioni. Barcelona wanavutiwa na Brazil Endrick mwenye umri wa miaka 16, lakini hawatawasilisha ombi la kumnunua forward huyo wa Palmeiras msimu huu. Liverpool wamefanya mazungumzo na kusitisha mkataba wa mkopo wa msimu mzima wa Billy Koumetio na Austria huyu Austria Vienna, huku wakimpa muda mchache wa kucheza beki huyo wakati raia wa Ufaransa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media. Karibu sana nyakati nyingine njema.